Na mtazamaji, karibu tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye jukwaa la KTN, tukiendelea kudadavua swala la miungano ya vyama, muundo wa vyama, sheria inasema nini kuhusiana na kuingia kwenye mikataba kati ya vyama kwenye miungano, na vile vile pia ndani ya chama chenyewe uongozi wa chama utakuwa unakwenda vipi. Tutakuwa tunaliangalia swala hilo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Studioni ni naye Noordin Kagai ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na pia vile vile nimeungana na Mheshimiwa Kasim Tandaza ambaye ni mbunge wa kule Matuga ambako ni kwetu, lakini tutakuwa hatuzungumzii hilo.
Mambo ya Matuga.
Tutarejea kwenye swala hili la vyama. Labda tukiangalia swala la kuwepo kwa hizi fedha zinazotolewa na hazina ya vyama vya kisiasa, kunakuwa na tetesi kwamba vyama vikubwa vinapata fedha nyingi, vinanyanyasa vyama vidogo kwenye miungano na pia kwa jumla. Labda unaweza kulizungumzia vipi swala hili Noordin, alafu mheshimiwa atakuwa anachangia.
Unajua ni ile sheria ambayo ipo, sababu inasema kila mtu akienda katika uchaguzi wanasema umerudi na nini? Wewe umerudi na wabunge wawili, huyu labda 100 hivi vipi? Sasa ndio maana ile sheria iliwekwa kumaanisha yule ambaye ana wengi anashinda. Lakini ukumbuke fedha hizi ambazo tunaongea kuhusu ni fedha za umma. Swali pia ni kwamba zinatumika vipi? Kwa sababu ujue pia tunafaa tujue, unajua ile wanasema ile audit inafaa ifanywe ya vyama, ndio wanatuonyesha hao ufanye, lakini ni vizuri tuijue pesa hizi zinatumiwa kufanya nini, zinaendesha miradi gani katika chama. Sababu ujue kuna wale ambao wanasema kuna vyama, shida ni kwamba kuna vyama ni kama ni vya wenyewe Kenya hii. Ndio kuna ule ambaye ni party leader, lakini chama ile ni kama ni yake. Sababu mara kwa mara unasikia respect the party leader, ama unaambiwa party line, party position saa zingine. Sababu unaambiwa tena ukienda kando kuna vile ambavyo kukosana na mkuu wa chama saa zingine ni shida. Nimeweza kuangalia katiba ya vyama tofauti, kuna zile ambazo inasema ile ideology ya chama ni ideology ya mkubwa wa chama. Sasa shida ni kwamba mkubwa wa chama asipokuwa ama akiamua amepiga hivi, nyote mnapiga, tunaelewa. Sasa ni vile lazima tuweze kuangalia sheria. Ndio maana tuwe na vyama ambavyo havikuji tu kwa sababu ya uchaguzi. Sababu unajua shida ni kwamba tuna vyama ambavyo tunaunda serikali kidogo, tunazivunja, tunatengeneza vyama vipya. Tuweze kuwa na chama ambacho inaweza kukaa kwa muda na tujue chama, tuseme kama ni Kenya Kwanza, yao sera yao ni bottom up. Ukiangalia Azimio wana yao pia, unaelewa? Tuweze kujua kama mimi tuseme kesho nataka kusimama uchaguzi wote, nijue sera ambayo ninayo chama fulani ndio inayo, wacha niende pale. Shida ni kwamba unapata huyu anaingia katika chama ile, baadaye akishapata kiti anasema sasa mimi siingiani na chama hii. Ndio maana vile ambapo amesema unataka kuruka, lakini unajua ukitaka kuruka uende chama kingine lazima ujiuzulu. Ujiuzulu alafu tuende uchaguzini, na wengi wanajua hawatapata, sababu ni vile ambavyo vile ambapo amesema vyama vyetu sana sana kwa kiasi kikubwa ni vya eneo. Unapata eneo ile kama umeenda chama ambacho hakipendwi, wewe umeenda nyumbani.
Naam, asante Mheshimiwa, tukupatie fursa uweze kulizungumzia hili ikiwa wewe uko ndani ya chama kama naibu kinara. Je, mnanyanyaswa kupata fedha na vyama vikubwa kwenye muungano au kikawaida?
Tulinyanyaswa wakati tukiwa NASA. Na nafikiri hapa ndio na tulikuwa na mkataba wakati tukiwa NASA, kwa sababu mimi kama nilivyotangulizwa wakati ule ndio mimi katika wale mwanzilishi wa ANC, na hata wakati ule mimi nilikuwa naibu kinara tayari wakati tukiwa NASA kwa ANC. Tulikuwa na mkataba kwamba endapo baada ya uchaguzi, kwa sababu hizi fedha sio za kwamba chama kilichoshinda ndio kinapatiwa. Wakati ule kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inasema lazima upate 5% ya kura, na wabunge. Kuna ile sheria ambayo inasema parliamentary party, chama ambacho kinastahili kuwa cha bunge, ambayo ilikuwa kama sikosei ilikuwa ni wabunge 20 na sheria kama hizo. Lakini tukafanya mabadiliko saa hizi, maanake hizo tuliona hizo sheria ni ngumu sana kupata, inabaki vyama kidogo. Katika bunge lililopita kabla ya tuende kwa uchaguzi tukafanya mabadiliko kwamba sasa si lazima uwe chama cha bunge ndio uweze kupata fedha hizi. Saa hizi kuna vyama ambavyo pengine wana MCM. Kwanza ni saa hizi sheria ile ya mwisho ni kwamba ni uwe na mtu aliyechaguliwa aidha katika MCA, bunge, senate, hata kama ni mmoja. Kwa hivyo kuna vyama wakati wengine watapata milioni 500, wao wanaweza kupata 600,000 kulingana na hiyo sheria vile tulivyobadilisha. Na pesa hizi kama sisi chama chetu sasa tulikuwa na mkataba katika Kenya Kwanza kwamba kulingana pesa zikigawanywa kimrengo, maanake hizi zetu ziligawanywa kimrengo kama Kenya Kwanza. Baadaye vyama vitagawanya kulingana na kura walizotoa katika ule mrengo. Kwa hivyo pesa tunazozipata sisi ni kulingana na kura zetu za NC katika mrengo wa Kenya Kwanza, ambazo zinahesabikana za MCA, za mbunge, za seneta mpaka za ya rais tulikuwa tunapigia UDA. Sasa hapo ndio kidogo ni kama tunachengeka, maanake za rais sasa UDA ndio wana manufaa kwa sababu ya rais yote ilipigiwa UDA, ijapokuwa zingine zilitoka katika vyama vingine. Na tofauti ya Raila Amolo Odinga wakati ule ni kwamba yeye kila baada ya uchaguzi huwa hafuatilii mikataba kuanzia wakati ule wa CORD, yani ana hiyo historia kwamba kila baada ya uchaguzi mwanzo historia yake ni kwamba atapoteza, na akishapoteza sheria yake ama tajriba yake ni kwamba atahakikisha ule mrengo ambao ulikuwako hautafanya tena. Na tunaweza kuzungumzia kutoka wakati wa Pentagon mpaka wakaja wakati wa CORD mpaka tukaja wakati wa NASA. Baada ya uchaguzi huwa hataki tena kuangalia nyuma, na fedha zote ambazo zikiingia, kwa sababu alikuwa anasimama na ODM, basi zinabaki na ODM. Hatukupata sisi, tulipatiwa dakika za mwisho mwisho, wakati sasa anataka turudi tena, wakati tumesema hatutarudi. Sasa ikawa inatumiwa kama chambo kwamba sasa baada ya miaka 5 hata hii pesa tutawapa kidogo ndio mrudi. Tulichukua na hatukurudi. Lakini katika kitu ambacho sasa ni tofauti cha Rais William Samoei Ruto ni kwamba mikataba yake yote ameitimiza. Kwengine hata ungesema hangekuwa na haja ya kuitimiza, lakini bado ameitimiza. Aliyemwahidi nitakupa nafasi hii amempa, hata kama pengine hakuweza kufaulu vile alivyokuwa ametarajiwa. Na ndio hapo sasa tunapata pesa kulingana na mikataba kama nilivyosema, na hatuna tatizo lolote.
Naam.
Lakini kuna sheria ya hizi pesa kwa sababu ni za umma, na itategemea tulipatiwa pesa zilizotoka ni nusu, zitafanyiwa uhandisi, auditing. Ikiwa umezitumia kulingana na vile inavyotakikana ndio utapatiwa zingine. Ikiwa utakuwa sasa umezitumia vibaya, wazi utakuwa huzipati japokuwa ni uzipate.
Naam.
Kwa hivyo pesa hizi zina hiyo za sheria, lakini kwa upande wetu tunatekeleza zile sheria ambazo zinahitajika.
Naam.
Naam.
Kabla uingie, tulikuwa tumezungumzia swala kidogo, mheshimiwa alikuwa amelizungumzia swala la uongozi chamani, labda unaweza kulifafanua kisheria tukijaribu kuelewa ni kipi ambacho kilitokea kwenye chama cha Jubilee. Uongozi wa chama kisheria unakwenda vipi? Wanaendesha vipi chama kisheria? Kuna sheria ambayo inawaongoza katika kuendesha chama mule ndani au inaongoza tu kikiwa nje, lakini mambo ya ndani hayaingiliwi sana na sheria?
Kwanza kabisa katiba inaongoza. Ukiangalia ile nilisema 91 na 92 inaonyesha vile chama inafaa kuendeshwa. Alafu pia kila chama ina katiba yake. Unajua kuna yale masharti ambayo katiba kuonyesha kama unataka kubadilisha kiongozi ama viongozi unafanya nini. Ndio maana pale unaona kulikuwa na shida kidogo hali hatihati, kuna wale ambayo ni kioni nao wakaenda kuuliza ORPP kama kweli sheria imefuatwa, sheria yao ya chama. Ndio maana wameambiwa waweze kutatua shida hizo ambazo wako nazo, wameambiwa wazitatue ndani ya chama. Ni vile ambavyo tuseme tu Kenya hatuna ukosefu wa sheria. Sheria iko, ni utovu wa nidhamu, na kuna wanasiasa ambao hawapendi kufuata masharti ya sheria. Kwa sababu Jubilee shida ambayo wako nayo ni kubadilisha wale viongozi. Kama kuna nia hiyo, basi ile sheria yao ifuatwe tu. Waite NEC wafanye vile ambavyo wanafaa kufanya, wabadilishe NEC. Na ikipita kuna idadi ambayo imesema sawa wabadilishwe, wanabadilishwa na msajili wa umma atapitisha. Ni vile tu vile ambavyo nimekuambia, kuna siasa mingi, kuna kisasi, kuna nini. Ukiangalia kwa sababu ukiona kwamba kuna polisi pia, hadi mpaka polisi wanaingilia shughuli ile, ujue kwamba kuna ile wanasema external forces. Chama ile ni kama tu kuna maneno ambayo yamezingira, ni kama chama ile inapiganiwa kwa zile nia ambazo wanaoipigania wao ndo wanajua. Sababu upate kuna mambo mengi, lakini wale wanachama ambao kweli ni wanachama wa Jubilee na wangependa kubaki katika Jubilee, unajua hata wengine wao wanasikitika kwa sababu wanajiuliza nini ambayo inafanyika. Kwa sababu mambo ambayo yanapiganiwa hata si kuwahusu hao sana, ni kuhusu ile uongozi, sababu kuna nia fulani ingetaka kutatuliwa.
Naam, asante Noordin. Labda mheshimiwa, kwa vile vile tajriba yako ya kuwa kiongozi ndani ya chama na si chama kimoja, masuala ya uongozi kwenye vyama yanakwenda vipi?
Naam.
Tukiangalia kwamba tukizingatia kuna katiba ya chama lakini bado kuna katiba ya kitaifa ambayo inaongoza vile vyama na miundo ya vyama.
Ili chama chako kiweze kusajiliwa, kuna viegezo fulani vya kikatiba na vya the Political Parties Act ambao lazima vitimie.
Kwanza lazima uwe na maofisi zaidi ya 24. Kwanza lazima uwe na wanachama zaidi ya 10,000 kwa katika hizo nini, kuna namba ambayo lazima iweko. Kisha uangalie masuala ya jinsia, uangalie masuala ya watu ambao wana ulemavu, uangalie masuala ya vijana, ndipo uweze kusajiliwa. Na ukishasajiliwa basi pia kulingana na sheria za mwandikizaji, registrar of political parties, ni lazima pia muwe na kamati tofauti tofauti katika kile chama chenu.
Msajili wa vyama.
Mojawapo ikiwa ni hiyo kamati ya nidhamu ya disciplinary committee, inaitwa Internal Dispute Resolution Committee. Hiyo ni lazima. Sasa chama cha Jubilee kilifuata sheria yake mpaka wakafanya NEC, wakatoa viongozi, wakamweka Kanini Kega, wakaweza kuwasilisha kwa mhandisi wa vyama na akakubali wakati ule. Lakini kulipotokea tetesi, sheria inasema mwanzo mnaanza kutatua kupitia kwa ile kamati yenu ya ndani, na hapo ndipo ilipo. Walienda kwa tribunal, wakataka kwenda kotini, lakini ikaonekana hawajaenda kwa ile kamati ya ndani, na hapo ndio wameregeshwa. Na nina imani wataweza kusuluhisha hilo tatizo, lakini aidha kamati ya ndani iweze ama isiweze, hakuna ndoa ya lazima. Nimetanguliza hili swali kwamba kwa sisi Waislamu tuna mfano mzuri, kuoana kwa wema na kuachana kwa wema, hakuna ndoa ya lazima.
Kuachana kwa wema.
Kwa hivyo kwa hali yoyote hili dau limeshazama sasa, watu ni kuona ni dau gani, aidha mtu achonge lake ama sasa atafute jengine la mwenzake adandie, lakini sioni kama kutakuwa na maridhiano tena kwa pale ambapo yamefika. Na ni nani ambaye angetaka akae nje ya serikali kwa kipindi cha miaka 10? Kwa sababu kwa wanasiasa na kiongozi yoyote anajua kwamba 2027 hii imeshaenda. Kwa hivyo unaangalia 2032 palipo na uwezekano na afya na uwezo, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Lakini katika hali zilivyo sasa 27 ishafanya nini? Ishakwenda. Kwa hivyo ikiwa wewe utang'ang'ania kubaki nje, ni pia wewe umejipanga kubaki nje kwa miaka 10. Je, baada ya miaka 10 taswira itakuwaje? The dynamics itakuwaje wakati huo? Si heri ujiunge na bogi lile ambalo saa hizi liko uongozini. Na ndio maana unaona hata wale ambao si vyama vya Jubilee peke yake, lakini hata wale wako vyama vingine vingine, Wiper, wapi, tunawajua wale wabunge wote wako kwa serikali saa hizi, kwa sababu wanajua hata tukingojea Mheshimiwa Kalonzo 2027 hakuna ukweli hapo, licha ya kuwa hata Raila kwa mfano aseme sasa ninataka Kalonzo ndiye arithi 2027, hii ngoma ni mbifu, ishakwenda.
Nafikiri unajipigia debe mwenyewe mheshimiwa, na kutuhesabia kura zetu za mwaka 2027.
Sio kujipigia. Mimi nataka mtu anipe taswira ya vile ambavyo atasema kwamba matokeo ya 2027 yanaweza kuwa na chama chengine isipokuwa huu mrengo ambao uko sasa.
Ya Mungu ni mengi mheshimiwa, tuombe uzima na kufika na
Ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi na kazi ya wale ambao wako uongozini itasema.
nafikiri tusifanye utabiri,
Wasipotimiza yale ambayo ni malengo yao, ile plan isipotimizwa, basi hiyo ambayo anasema itakuwa rahisi.
kwa sababu tukianza kutabiri sasa hivi tutakuwa tunakosesha Wakenya haki yao ya kikatiba, watakuwa wanafeel hawezi tena kupiga kura.
Wakili katika plan. Hebu sasa uzuri wakili ni kwamba katika ile plan ambayo tuko nayo saa hizi ndio tunaitekeleza. Sasa nataka tu yule mtu ambaye ataikosoa. Tulisema tutapeana pesa za mahasla, tumetoa. Tulisema kwamba tutapeana pesa sio za kula lakini za kuzalisha. Unaona, our pride chief katika hiyo bottom up, sio kwamba tuna subside chakula, tunataka tuzalishe ndio kirudi chini, ndio kiwe kingi, ndio kiwe bora kikiwa kiko hapa.
Lakini hatujafika mheshimiwa pale.
Tumetoa mbolea za bure, tumetoa mbolea za bure.
Ni kweli
Mwenyezi Mungu pia ametujalia mvua inanyesha. Sasa wacha tungojee mazao.
tusubiri mazao yaje na maisha, gharama ya maisha ishuke chini, kwa sababu ndicho ambacho tunataka kukiona.
Ndio itashuka. Hii nataka nikwambie kwamba itashuka.
Wamesema tuwape miaka miwili, tunawapea
Hii nakwambia itashuka.
Sasa ikishuka tutarudi tuzungumze masuala mengine, lakini kama
Bila shaka itashuka inshallah.
basi.
itashuka na mimi kule Matuga kura yangu utakuwa unaniomba vizuri sana.
Hii nakuhakikishia itashuka.
Lakini tukirejea kwenye masuala ya kipindi chenyewe, matukio kama haya tunayaona kwenye historia ya vyama, kwenye historia ya mirengo, inaweza kuwa na mabadiliko yoyote ya kwenye mfumo wa Kenya sasa hivi wa vyama vingi, au ni siasa tu za kawaida ambazo tunafaa kuzitarajia zije na kisha zipite?
Ile plan ambayo inatumika.
Tukianza na Noordin alafu tuende kwa Mheshimiwa Tandaza.
Vile ambavyo amesema, hali hii ya Jubilee itatatuliwa tu. Kuna wale ambao unajua kuna mirengo miwili, kuna ya Kioni na kuna ya Kanini Kega. Kuna ule ambaye atapoteza. Ni ile wanasema flexing of muscles. Kuna ule ambaye atashinda, kuna ule ambaye atashinda. Kwa sababu ukiangalia vile ambavyo nimeanza na kusema ni historia.
Ni utovu wa nidhamu ambao umekuwa kutoka hapo awali. Unajua ile kutaka kuweza kucontrol chama ile, sababu upate imekuwa ikifanyika na ujue hakuna yule ambaye anachukuliwa hatua ama, so unapata leo mimi nafanya, kesho wewe unafanya, hakuna kile ambacho kinafanyika.
Mm. Mm.
Ni ule utovu wa nidhamu kwa wanasiasa wengi, na ni vile wangetaka tu kuweza kila mtu angetaka kuongoza chama ile, lakini ile tungetaka kuona ni kwamba hali hii itatuliwe, kwa sababu vile ambavyo nimekuambia kuna wale ambao wanaishi eneo ile, kwa sababu unajua anasema ile ni eneo ya ni residential.
Mm.
Kuna wale ambao wanakaa pale makazi yao, wangependa hali ya utulivu bila kuamka kuona lori za polisi, bila kuamka kuona mirengo tofauti na wale na wafuasi wao wakitaka kupigana, kwa sababu kila mtu angetaka kuendelea na haki yake, kwa sababu kumbuke haki zako za katiba huwezi nyang'anywa kwa sababu mimi na yeye tunapigana.
Mhm. Mm. Mm.
Haki zako ni haki zako. Mimi na yeye tukitaka kupigana tupigane, lakini bora tusingilie haki zako. Sababu pate pale kile ambacho kilifanyika jana ni picha mbaya, kwa sababu ujue kuna wale ambao wangetaka maisha yao yaendelee.
Mm.
Unaona? Wangetaka maisha yaendelee bila kusumbuliwa. Sasa tungeomba tu itatuliwe virahisi ama kwa haraka itaisha, vile ambavyo amesema itatatuliwa.
Mm.
Lakini ujue si yeye peke yao, utapata si itaisha na Jubilee. Kuna vyama ambavyo hapo mbele tu lazima ni kawaida, ni ile hali ya binadamu kutaka kuwa kiongozi. Hata yeye anajua yeye ni kiongozi pale katika chama, na kuna wale ambao wangetaka tuseme kiti yake, kwa sababu ni vile tu hawajui waipate vipi.
Mm. Mm.
Lakini wangepata ile wanasema leakage ya kuweza kumtoa. Kuna vile ambavyo wangempangia kumtoa. Ni hali yao ya wanasiasa kuchezeana hivyo.
Mm-hmm.
Ndio.
Na mheshimiwa, tuangalie taswira gani ya siku za usoni kwenye siasa za Kenya, tukiangalia historia kama hizi, wewe ukiwa na uzoefu kwenye siasa na pia kwenye uongozi wa vyama, kuna uwezekano wa kurudi kwenye muundo wa chama kimoja au vyama vitaendelea kushikilia kidete na kusalia kwenye miungano lakini sio kuvunja vyama?
Hakuna. Saa hizi ambao tumeona ilivyokuwa wakati wa mfumo wa chama kimoja wa baba na mama wa KANU, na saa hizi ambavyo tumeona vile ambavyo watu wameweza kuwa na uhuru katika miundo ya vyama tukiwa na vyama vingi, haitakuwa kamwe kuwa na chama kimoja, na haitakuwa kwa sababu pia vile ambavyo watu vyama vilivyo, kwamba kama nilivyotanguliza kwamba vyama ni vya kimaeneo.
Mm. Mm-hmm.
Hili swala hili sioni likitokea hivi karibuni, na unaona hata wenzetu Jubilee wakati ule waliposema wameunganisha vyama 16 na sasa wameunga chama kimoja ambacho ndio ambacho kitaweza, haiwezekani baadaye.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo tukiendelea vyama vitakuwako, na pengine nimalizie kwamba kwa mfano hata hivi sasa tuseme sisi tunavunja vyama tutengeneze mrengo mmoja ama chama kimoja, aidha ni UDA ama tutapatiwa jina jingine, na kuhakikishia kufikia mwaka 2026 vyama vitaanza tena kuundwa na vitapata wagombezi na watapata viti. Kwa hivyo bado watarudi pale pale, mtakuwa na mrengo, lakini bado pia mtavitafuta tena, kwa sababu mtaona moja kwa moja ili tuweze kupata hizi kura ni lazima hawa tuwaunganishe.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo hiyo ndio taswira ilivyo kwa chama, na ni nzuri kwangu mimi, naona pia ni nzuri kwa sababu tuchukulie Matuga, tuwe tuna chama kimoja.
Naam. Mm-hmm.
Kwa hivyo nasema tutafanya mchujo na yule atakayekuwa amepata hiyo nafasi basi ni yeye peke yake.
Moja kwa moja haiwezekani.
Haiwezekani. Tulikuwa watu 11, unaona, kila mtu alikuwa anajua atapata, manake alikuwa kila mtu ana mtu wake wa kumdanganya wewe, safari. Na hivyo ndio utamu wa siasa.
Asante.
Hiyo ndio utamu wa siasa.
Naam, asante. Huyu alikuwa ni Mheshimiwa Kassim Tandaza, mtazamaji ambaye ni mbunge wa kule Matuga, na vile vile pia nilikuwa nimeungana na Noordin Kagai ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, tukiwa tunajaribu kutathmini tu hali na mustakabali wa vyama nchini, tukiangalia sheria ya vyama inasema nini na miungano vile vile, na tukiangalia pia kutathmini tu visa vya hivi majuzi vya heka heka kwenye vyama ikiwemo chama cha Jubilee. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.